Wa kule Nyeri, Mwalimu Kahiga Mutahi. Mwalimu ameongea matamshi ambayo inaweza dhuru nchi yetu ya Kenya. Sisi tunajua mtu akienda zake, tunaomba roho yake iweke mahali pema mbinguni. Na huyu ameongea kwa lugha kutaka kulete tabu Kenya, kwa lugha yake ya kinyumbani, akiongea mbaya kwa mufu ambaye alienda, hayati Raila Amolo Odinga. Sisi tungeenda kuambia huyu governor akome, ajue sisi tunajua mtu akishakufa ashaenda. Hakuna mambo ya kurudia mambo mbaya mbaya ama kuongea maneno kumhusu. Kulingana na matamshi yake, hiyo inamaanisha kumbe yeye ndiye alikuwa behind hiyo kifo. Sisi kama Wakenya tunakemea hiyo, tukisema kwamba pepo ambayo imemuingia na akaongea hiyo matamshi, tunasema ishindwe kabisa. Na yeye kama yeye ni mwanaume, ile mambo amesema ameresign kuwa vice chair wa COG, tunaomba ya kwamba aresign kama governor pia, ndio tutajua yeye ni mwanaume. Kama hapa kwetu Vihiga, sisi tunakaa kabila zote. Kenya mzima iko hapa Vihiga County. Sasa tukianza kutamka matamshi ambayo haifai, tutafika wapi? Kwanza yeye ni governor kwa sababu yule alikuwa governor alikufa. Kwani alifurahia huyo governor akufe ndiye akuwe governor? Hiyo inamaanisha ako na kishetani ama anaabudu shetani. Na sisi kama Wakristo tunasema afanye nini? Mambo yake ifate yeye. Sisi tumekataa matamshi kama hayo. Na serikali mchukulie hatua kali. Tunataka tuone wale wanahusika na wale wanatamka matamshi ya kulete shida katika nchi yetu, tunataka tuone wakikuwa mbele wachukue hatua kwa huyo governor. Hatakani kukuwa kiongozi. Kiongozi ni yule analeta amani, kiongozi ni yule anataka watu wakae pamoja, kiongozi ni yule anataka watu walindwe. Si namna hivyo?